Okay, leo tunaenda kujifunza maswali kadhaa. Maswali haya ambayo naenda kuyasoma na nitaenda kutaja pia majibu yake. Kwa hiyo utaenda kuwa makini kusikiliza. Karibu tuendelee. Maswali haya ni maswali ya kuchagua. Yapo maswali manne. Baada ya hapo tutajibu maswali mengine manne ya kweli au si kweli. Swali la kwanza. Mazingira hujumuisha viumbe hai na dash. Mazingira hujumuisha viumbe hai na dash. Majibu: A. Wanyama. B. Visivyo hai. C. Mmea. D. Mawe. Unaona haya majibu yote yamewekwa hapa ili uweze kuchagua kwamba mazingira hujumuisha viumbe hai na dash. Kwenye haya majibu tuliyosoma, jibu sahihi ni viumbe visivyo hai. Swali namba 2. Diesel, petroli, makaa ya mawe na gesi asilia kwa pamoja huitwa dash. Narudia tena. Diesel, petrol, makaa ya mawe na gesi asilia kwa pamoja huitwa dash. A. Mafuta. B. Fuel. C. Umeme. D. Yote sawa. Narudia tena majibu. A. Mafuta. B. Fuel. C. Umeme. D. Yote sawa. Jibu ni B. Fuel. Swali namba 3. Hutambua ladha ya vitu mbalimbali. Hutambua dash, hutambua ladha ya vitu mbalimbali. Dash, hutambua ladha ya vitu mbalimbali. A. Pua. B. Ulimi. C. Macho. D. Ngozi. Narudia tena. A. Pua. B. Ulimi. C. Macho. B. Ngozi. Jibu ni B. Ulimi. Jibu ni B. Ulimi. Nasoma swali linalofuata. Swali namba 4. Kifuatacho ni chanzo kikuu cha asili cha mwanga. Kifuatacho ni chanzo kikuu cha asili cha mwanga. A. Nyota. B. Jua. C. Radi. D. Kibiriti. Narudia majibu. A. Nyota. B. Jua. C. Radi. D. Kibiriti. Jibu ni B. Jua. Jibu ni B. Jua. Nitaenda kusoma maswali mengine. Anasema andika kweli au si kweli katika sentensi zifuatazo. Andika kweli au si kweli katika sentensi zifuatazo. Sentensi namba 1. Mwezi una mwanga wake wa asili. Narudia tena. Mwezi una mwanga wake wa asili. Je, jibu ni kweli au si kweli? Jibu ni kweli. Namba 2. Sauti iliyoakisiwa huitwa mwangwi. Sauti iliyoakisiwa huitwa mwangwi. Je, jibu ni kweli au si kweli? Jibu ni kweli. Namba 3. Vyakula vya vitamini hupatikana katika matunda. Narudia tena. Vyakula vya vitamini hupatikana katika matunda. Jibu ni kweli kwamba vyakula vya vitamini hupatikana katika matunda. Namba 4.
Kirefu cha ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Narudia tena, kirefu cha ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini. Jibu ni kweli. Hicho ndo kirefu cha neno ukimwi. Namba 5, ukataji miti ovyo unaboresha mazingira. Ukataji miti ovyo unaboresha mazingira. Je, jibu ni kweli au si kweli? Jibu si kweli. Asante, mimi naitwa Mwalimu Mgaya, tukutane tena wakati mwingine, lakini usikose kulike, kushare na kusubscribe haya material. Karibu sana, toa maoni hapo chini kwenye comment tuweze kuweka vitu vingine zaidi na zaidi.